Na Benki ya Dunia WB imekubali kuipatia Tanzania mkopo wa dola milioni 27 za Kimarekani kwa ajili ya kusaidia mradi wa utengamanisho kwa raia wapya. Mradi huo unawahusu waliokuwa wakimbizi wa Burundi walioingia nchini mwaka 1972 ambao sasa wamepatiwa uraia wa Tanzania. Taarifa zaidi na Steve Moyo akiwa jijini Dar es Salaam.
Fedha zitakazotolewa na Benki ya Dunia zitatumika katika miradi ya elimu, afya, maji na uhifadhi wa mazingira kwa raia wapya. Mkurugenzi wa idara ya wakimbizi Wizara ya Mambo ya Ndani, Harrison Mseke, anasema mkopo uliotolewa ni wa masharti nafuu kwa miaka 10 hadi 15.
Fedha ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia, sisi kwa upande wetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani tulisema kwamba ni fedha ambazo tungezitumia kama mbegu, kama seed money, kwa maana ya kuanzisha tu hii miradi ambayo itahusishwa na zoezi hili la utengamanisho. Lakini nia haswa ni kutafuta pesa kutoka jumuiya ya kimataifa, kwa sababu serikali kama serikali imefanya jukumu lake la kutoa uraia.
Fedha zitakazotolewa zile miradi mbalimbali kwenye maeneo ya raia wapya 162,000 ambao sasa wanakadiriwa kufikia 200,000. Hata hivyo, ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI imeomba fedha zitakazotolewa zitumike pia kusaidia miradi ya elimu, afya na maji kwa wenyeji wanaoishi jirani na raia wapya.
Ndugu zetu na wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, mnapotuwakilisha huko, mlifikirie hilo kwamba tutaomba sisi kama TAMISEMI tutaomba haya tuyapeleke sambamba.
Akifungua warsha ya makatibu wa wizara nchini pamoja na wadau kujadili mradi huo, mgeni rasmi naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani John Mngodo akaelezea mpango mkakati wa serikali kwa kushirikiana na shirika la wakimbizi la kimataifa.
Leo kwa uamuzi huo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kushirikiana na shirika la UNHCR imetoa vyeti vya uraia kwa karibu wahusika wote. Aidha, wizara imeandaa andiko la programu mpya ya utangamanisho wa raia wapya au tunasema concept paper for local integration program. Na hii na mihimili hiyo mitatu. Mhimili wa kwanza ni mhimili wa masuala ya uraia na sheria; pili, mhimili wa masuala ya kiuchumi na kijamii; na tatu, mhimili wa masuala ya hadhi na utawala wa maeneo yanayokaliwa na raia wapya.
Taasisi nyingine zilizokubali kuisaidia Tanzania ni shirika la wakimbizi la kimataifa na shirika la misaada la Uingereza Oxfam, kutokana na Tanzania kuwa nchi pekee duniani kuwapa uraia kwa wakati mmoja wakimbizi zaidi ya 150,000. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.